Timu ya Munyuki ikabila pigwa chongwa kwa uzuri hatari, lakini wapi, toka nje.
Barabara. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye makala ya spoti, ambapo siku ya leo tutaangazia michakato ya shule za upili humu nchini mwaka huu wa 2024. Michezo ya shule za upili imeweza kutajwa kama mojawapo ya michakato ya kupendeza nchini na kuwa na mvuto mkubwa sana. Umati wa watu unaomiminika viwanjani kote haulinganishwi na kitu. Mwaka huu mazuri yapo njiani. Tumeona vile miamba mbalimbali wametifuana, wakarindimwa na kulimwa hadi sasa tunaingia ngazi ya juu zaidi ya kitaifa, yani nationals. Zitafanyika kaunti ya Kisii kwenye uga mkuu wa Gusii pamoja na Kisii School na hata Kardinali Otunga. Swali ni je, wewe ni shabiki shakiki kinda kindaki wa spoti? Ni kuanzia tarehe 4 ambapo zitafululiza hadi tarehe 8 mwezi huo wa Agosti. Itakuwa Jumapili mwezi huu. Hapo ndipo tutashuhudia kabumbu zote kuanzia makundi na hadi fainali ya kila mchezo. Kwanza tutaweza kuangazia upande wa soka ambapo miamba wote ni wapya, yani hamna shule iliyofika nationals mwaka jana ilibahatika tena. Mbinu ni mpya pamoja na vijana ni wapya wenye kasi kuu. Mwaka jana tumeona St Anthony Kitale wakiibuka mabingwa fainali zilizochezewa Western. Wakati huo vijana wenye tajriba akiwemo Adrian Kibet goal machine akifunga mabao 25 na kuchangia mengine 27.
Godfrey atokeza Shadrack Alan Waisa Kasavuli Kasa cheza pasi miguso anakwenda kule, ingia kule, hatari kule, la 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 Ego! Oh!
Shandarema Boys pia nao walimaliza nambari 2 na kupata nafasi ya kuwakilisha taifa la Kenya kwenye kanda la Afrika Mashariki. Namna turejee kwenye makundi ya mwaka huu ya soka ambapo kwenye vijana ama wanaume kundi A kunaye Kirangari Secondary School ambaye anawakilisha eneo la Central, Machakos anawakilisha Eastern Region, Kodero Bara anawakilisha eneo la Nyanza, kisha Musingu kutoka Western. Na tukiangazia kwenye kundi B tuko naye Dr. Aggrey kutoka Coastal Region, kisha Highway Secondary kutoka sehemu za Nairobi, St Joseph Kitale atawakilisha Rift Valley, Tabaka Boys atakuwa anawakilisha eneo la North Eastern. Na kufikia sasa kila kitu kipo tayari na shwari kabisa kualika ukoko. Uwanja umeshafanyia ukarabati na mechi za ufunguzi zitakuwa zinaanza Jumapili hii mapema sana asubuhi, ambapo Kirangari watakaba nako na Kodero Bara, huku Machakos wakichuana na Musingu. Wote hawa wanatoka kundi la kwanza, kundi A. Kisha kundi la pili, kundi B, zao zitang'oa saa 9:30 siku hiyo vile vile. Highway watawakabili St Joseph, kisha Dr. Aggrey watafunga udhia masaa hayo saa 9:30 dhidi ya Tabaka. Mechi hizo zote zitafululiza hadi tarehe 8 Agosti kutakapokuwa na fainali pamoja na sherehe za kufunga michezo yote ya shule za upili za mwaka huu wa 2024. Sijui kwako wewe unatazamia timu ipi waweze kuwa mabingwa wa mwaka huu?
Nitakomea hapo kwa sasa. Jina langu ni Komanda wa Spoti. Kumbuka kutufuatilia mitandaoni kote, Jamvi la Spoti.